Dunia siku hizi ni kijiji.
Eh, kiganja tu hapo.
Kuna tofauti kati ya state na nation.
Mm.
State na territorial demarcation.
Mm.
Nation na command demarcation.
Yeah.
Sisi mtu amezaliwa Tanzania
Yeah.
bado ana mindset ya Utanzania.
Nia.
Ya, mimi nilikwenda Ohio kwenye Simba na Yanga,
Eh?
Mm.
haki ya Mungu, 80% walikuwa wamevaa t-shirt za Tanzania. Tukamshukuru yule David Mosha alitununulia jezi za Yanga, tukavaa Yanga USA,
Yeah. Mm.
Mm.
wako walovaa Simba USA. Wale 90% wamevaa nguo za Tanzania, wale wanaitangaza Tanzania.
Mm.
Yeah.
Ukienda kila kona, kila state in US, kila state au province hapa Canada, utakuta kila kona unayokwenda, iwe kila state US, utakuta kuna timu ya Tanzania, Taifa Star Tanzania, yani yoyote.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kila kona unapokwenda Canada, kila province utakuta kuna timu ya Tanzania, au wakicheza na nchi sijui wapi wapi wapi, wanavaa jezi zao za Tanzania.
Mm.
Ndugu yangu hapa kwenye gari yake kuna kibao nyuma pap, "I love Tanzania." Huyo
Mm.
Mm.
mimi mbele inapepea kabisa flag ya Tanzania, yani pale kinaning'inia pale mbele kwenye gari yangu, yani
Mm.
Mm.
kila ninapopaki mtu anajua huyu jamaa ni Mtanzania.
Tanzania. Yeah.
Tanzania.
Leo nikishuka pale airport mtu ananiuliza unafikia wapi, address gani unafikia? Mimi nimezaliwa Muhimbili.
Mm.
Mm.
Hivyo vitu lazima watu wavitambue kwamba hivyo ndio vinavyowakwaza wale Watanzania wanaoishi nje.
Na sio kinachowakwaza Watanzania wanaoishi nje na wanaisababishia waichukie Tanzania.
Yeah, wako watu ambao walisema kama mimi sitopata hii uraia wa Tanzania, mi siwezi kujenga kule, siwezi kuinvest.
Yeah.
Na muinvestia nani?
Mm.
Popo wakaishi kule.
Mm.
Yeah.
Unaona, yuko mwingine alipokuja waziri mkuu Canada alisema mimi niende kama nani, kama Tanzania intaki.
Mm.
Na huyo jamaa amezaliwa Tanzania, unajua
Yeah.
Kakulia Tanzania.
kakulia Tanzania labda mpaka kama miaka 25 28, ana connection Tanzania, amekuja hapo umtaki.
Mm.
Na alivyokuja waziri mkuu tulimuuliza kuhusu swala la Uraia Pacha na alijibu vipi?
Alijibu kisiasa sana, na ila is very smart guy kwamba ni aliweza kufanya tu Tanzania wasikie kwamba katiba mpya ikija hilo jambo lenu litapita.
Alijibu kisiasa. Yeah. Itapita.
Lakini alipofika bungeni 2 weeks or 3 weeks after akasema serikali haina mpango wa nini
Mm.
Uraia pacha.
wa katiba mpya ambao alisema itaruhusu raia pacha. Hiko ndio kitendawili, na sisi tumeanzisha, ila kuna msururu wa Watanzania ambao wanatufata ambao wanasema tunahitaji uraia pacha kwa sababu tunataka kwenda Tanzania.
Yeah. Mm.
Mtu aliyetoka Mbeya kama mimi nimezaliwa Dar, aliyetoka Mwanza kama mimi nimezaliwa Dar, asiniulize unafikia wapi, kwa sababu na mimi ni Mtanzania.
Mm. Tanzania.
Lakini pia mi nadhani wewe umeongelea sana swala la ukirudi Tanzania usiulizwe umefikia wapi. Mimi naongelea zaidi kwa mfano swala la kiuchumi. Sio kila Mtanzania lazima afanikiwe maisha kwa kuchana mbao Iringa. Sio kila Mtanzania lazima akafanye biashara Kariakoo.
Mm.
Sio kila Mtanzania ili afanikiwe lazima akawe diwani
Mm.
Au wakauze tumbaku Tabora,
au akauze tumbaku au lazima akaajiriwe
Mm.
CRDB.
TCC.
Yeah.
Kabisa.
Sio kila mtu lazima hivyo. Fursa ziko nyingi sana duniani. Ndio maana ukiangalia hata kila sekta ina idadi fulani tu ya watu
Walikuwa wametoka nje.
walioko kwenye idara ile au sekta ile.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hawa watu wanavyotafuta wengine wanaenda wana expel nje?
Yeah.
Waruhusu, wasikilize.
Yeah. Okay.
Huwezi jua ni potential kiasi gani.
Yeah.
India leo, kwa nini haikatai raia walioko nje ya India?
Mm.
Na wale jamaa ndio wafanyabiashara wakubwa na ndio wanao contribute economy ya India kwa kuleta fursa mbalimbali, kwa kuleta raw material, kwa kuleta business deals, kwa kutengeneza connection nje ya India, kwa sababu wameishi hizo
Yeah. Mm.
So hii
nchi.
Na.
Leo kwa nini Mtanzania inawezekanika hata ile issue ya Bombardier hapa, inawezekanika kuna mtu hapa ambaye ana influence Mtanzania angeenda akakaa na waziri mkuu hapa wa Canada, Bombardier wangeambiwa jamani, sikilizeni swala dogo,
Na. Yeah. Yeah.
wapeni ndege yao.
Chukueni.
wapende yao.
Wapende ndege yao.
Lakini kwa sababu mwadharau au diaspora wanakaa huko ukazania.
Sasa na pia fai wameminya.
Kwa sababu hebu jiulize, leo waziri wa mambo ya nje wa Canada ni descendant wa Somalia.
Wa Somalia. Yep. Na kazaliwa Somalia.
Hivi leo na kazaliwa Somalia na ni first generation Msomali ambaye leo ni waziri wa mambo ya nje.
Wa Canada.
Canada haiogopi, haiogopi.
Yeah.
Tanzania sisi tunaogopa nini?
Na.
Sasa hebu niulize leo nikuulize leo, huyu
Hebu
Yeah.
jamaa leo akitokea huyu waziri wa mambo ya nje wa
wa Somalia.
Canada, kuna swala la Somalia linakuja mezani kwake, analitizama kwa jicho tofauti kidogo.
Very good point. Very good point.
Yeah.
Na ona, nipe mfano ambao makampuni mangapi ambayo yamefeli Tanzania wa kuendekeza Watanzania wao.
Yaani nikikwambia, ukiniuliza swali kwamba nipe yapi amefeli, ni swali gumu sana.
Yeah.
Niambie lipi limefanikiwa la Tanzania, ndo angalau unaweza tukapata hata tukasema labda CRDB, lakini ilikuwa na influence ya serikali.
Imefanikiwa.
Wewe angalia wote ni expatriate kutoka nje waliofanikiwa, TBL, TCC, sijui Voda, sijui Tigo, wote masio wote ni maexpatriate kutoka nje.
CRDB.
Hapa angalia successful yake.
Angalia sasa makampuni ambayo mashirika ambayo yana Watanzania lakini wasomi, bodi ya tumbaku, bodi ya sijui korosho, bodi ya Tanzania, yani wote wanakuambia wanaendesha kwa hasara, kuendesha kwa hasara, kuendesha sijui bodi ya ngozi, sijui kwa hasara, sijui shirika la nini kwa hasara.
Yeah. Yeah, Tanzania. Yeah, Tanzania. Yeah. Wasara.
Kwa nini hawana exposure? Hawajaenda kukutana na high performing culture,
High performing, yeah.
Unajua sisi ndio tunakaa kwenye vikao,
eh?
Yeah.
tunapanga strategies hata za kampuni.
Yeah. Yeah.
Juzi naomba nikukatisha samani na kidogo.
Yeah.
Juzi Mheshimiwa Rais alikuwa anateseka, kila anakwambia anapangua, anapanga, anapangua,
Anapangua.
Yeah.
anapanga, anapangua.
Alafu
Anakwambia kuna watu niliwapa wizara ya nishati na madini miezi 9 nimesha saini sijui bill na nini na nini.
yeah.
Jamaa wameshindwa tu kuna nini regulations
Kwenye
Yeah.
hizo sheria. Kwa nini? Jamaa hawajazoea. Sio utaratibu wao wa kufanya kazi kwa haraka.
Yeah.
High performing culture hakuna.
Hakuna.
Sasa lakini angeweza kumchukua mtu ambaye leo amefanikiwa sana, Mtanzania alienda kurun institution kubwa, international organization na iko successful, tungeongea swala lingine.
Mm. Yeah. Mm.
Tena ingekuwa mwiba.
Mama Tibaijuka those days wakati ametoka UN ameingia wizara ya ardhi pale, kila mtu aliona impact, ila alikutana na yale mazingira yale yalim let down kidogo, lakini angepewa mandate sasa ya kufanya restructuring kama yeye, nadhani leo tungekuwa tunaongea story nyingine.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Tukubali watu watoe wakajifunze, waje na new technology, new mindset, new vision, new culture.
Andrew.
Hapa tuangalie sasa, je, Tanzania baada ya miaka hiyo, kwa nini Wakenya leo tunasema leo Wakenya kila unajua mimi kitu kinachonikera, tunaogopa Wakenya sasa hivi kuliko tunavyoogopa hata wazungu. Yaani kila kitu unasema Wakenya wako mbele yetu,
Kwa sababu
Okay.
Wakenya wako mbele. Wakenya wana nini jamani?
Mm.
Hao wanakula kama ni makande tunakula nao. Pepsi wanakunywa kama mimi. Nini Mkenya ana nini cha ajabu sana?
Kilimanjaro iko Kenya.
Ipo Kenya.
Kilimanjaro
Tanzanite inauzwa sana Kenya.
Sasa Kenya.
Kenya walitoka wengi miaka hiyo,
Why? What?
Yeah.
wakaenda wakaadapt culture mpya, wakaja na speed ya executions tofauti sana.
Na
Leo tunawaogopa na kweli wanatu outsmart.
Na ukija ukiangalia no, hata ukija ukiangalia katika hizi masuala haya ya flyover, ukija kuangalia katika masuala haya ya miundombinu, Kenya wanawaangalia sana raia wao ambao wanaishi diaspora na wanawapa sapoti kubwa. Na hata kama ukiangalia katika nchi ambazo zimepata sapoti kubwa kutokana na watu wao wa diaspora, angalia Ethiopia. Ethiopia wakiambiwa ya area, wakiambiwa leo kwamba nyumbani diaspora wote walikuwa ulimwenguni kunahitajika kiasi fulani, watachanga, watajikusanya na watawasilisha mchango wao, tena mchango wao mkubwa kuliko hata mtu waliokuwa ndani ya nchi.
Ethiopia, Kenya, Nigeria. Naomba Bwana Ramso, mi naomba ni intervene.
Yeah.
Samahani sana na labda naongea labda kwa uchungu sana au kidogo nina
Yeah.
that's okay.
Yeah.
That's okay. Vent it out, bro.
Yeah.
Leo Magufuli amesema tuamini Dodoma, tunamuelewa sana.
Yeah.
Mimi nakubali sana kitu kimoja namkubali sana Magufuli ni kwamba ni mtu ana take action, kwamba tumesha decide, let us agree, let us do.
Let's do it.
Let's do it.
Tuache porojo.
Nataka nijazie hapo kwamba Magufuli ni jamaa mwenye msimamo.
Hata those days.
Hata kama nchi itakuwa inaenda down au inaenda juu, vile yeye ndo anavyotaka nchi iwe. Umeelewa? Mimi hicho ndo kitu ninachomkubali. Hata kama anaipeleka chini au anaipeleka juu, vile yeye ndo anavyotaka nchi iwe. Na hapo Watanzania wanatakiwa wajifunze, hata kama atakaa miaka 10, 20, 30, vile yeye ndo alivyotaka na ana push on that direction. Sasa kitu ambacho Watanzania wengi wanatakiwa wawe nacho before, kwa sababu mpaka saizi Kenya, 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 lakini tunasema hata uchaguzi tunatakiwa tujifunze Kenya, sijui kukataa matokeo tujifunze.
Yeah.
Come on, man. Eh?
You must be kidding, right?
Sasa mimi nachompenda Magufuli ni kwamba tumeamua jamani, tunahamia Dodoma. Kosa ni moja tu, hana wasaidizi watakaompa support.
Support.
Vision base. Vision base inatoka wapi? Watu waambie bwana, sikiliza, kuna diaspora waitwe, jamani, investors na nini, tumesha set up eneo kwa ajili lili bwana, watu wanataka kuwekeza kwenye majengo Dodoma, ili sisi kama serikali tukakodi majengo huko, tuanzishe satellite city, a new wonderful satellite city in Dodoma, kama kuisaidia. Kuna watu huko wengine hivi nikutajie assistant yuko Japan, ni credit, nitakumbuka title yake vizuri sana, lakini ukimtoa CEO ndo anayefuatia idara ya mikopo benki moja kubwa sana Japan, ni Mtanzania, ameoa Mjapani, ana miaka yake 27, jana ka Japan.
Ni Tanzania. Anakaa Japan.
Huyu ukimpa idea kama hiyo achelewi kuambia sisi tunatoa mkopo wenye 1% interest.
Mbona kaje?
Watanzania hawa na hawa na hawa wenye eligibility hizi na hizi na hizi, tuna guarantee taasisi hizi, hata tu kutupa tu ile information basi, watu wakachangamkia hiyo fursa.
Yeah. Exactly.
Marekani watu wangapi wa Tanzania wanafanya kazi benki kubwa?
Wapo wengi tu.
Wangapi wanafanya kazi Uingereza, Ujerumani?
Na wajua wengi tena sana,
Kwenye kampuni ya Rogers, unajua mmiliki mkubwa wa Rogers ni Mtanzania, unajua?
najua hata jengo moja kubwa liko hapa mjini hapa, yuko Mtanzania lakini ana asili ya Kihindi, lakini Mtanzania ambaye huyo ukimpa situation bwana, ile da I mean ile Dodoma tunataka tujenge hivi na hivi na hivi na hivi, ashindwi kukusapoti.
Sasa Mtanzania.
Lakini ndo vile umewatupa, au ndo wakija airport unawanyanyasa, au ndo wakifika Tanzania wanapewa wakati mgumu, au ndo wakitaka kuretire, kwa sababu kila kijana retirement yake anafikiria kuifanyia nyumbani, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini anapata wakati mgumu kwamba nikifika pale tena nianze kuomba vibali vya kuishi wakati mimi nimezaliwa pale, naongea Kiswahili kilichonyooka. Hayo ndio mambo ambayo watu hawayataki.
Yeah.
Hata Nyerere alifanya yote Dar es Salaam, alikaenda karetire Butiama,
Yeah.
Butiama, unaenda kwenu
anaenjoy kidogo kana wazee wenzake wa miaka hiyo na nini, anapiga
Na ukija ukitazama naye pia naye Rais Kikwete ka staafu enda
anakwambia Msoga
Msoga
Yuko Msaga? Yeah.
Kuna mazingira fulani ya umeshapunguza pilika pilika nyingi, unajisikia sasa furaha kwamba bwana, mimi nikutane na yule bwana hivi, yule jamaa ndo nilichezaga naye mpira zamani Huyu jamaa those days.
za maisha. Yeah. Yeah. Miaka ukishafika miaka 50, 60, miaka kama, kwa sababu kama utaishi miaka 20 zaidi, unafikiria miaka 20 ngoja nikaimalizie nyumbani.
Yeah.
Kama ni daktari, ngoja miaka 20 ukaitumikie nyumbani. Kama ni engineer, ngoja nikawabadilishie ule uwanja wa ndege pale, uwe hauna joto.
Yeah.
Unaona?
Tuweke C.
Ngoja nikawasaidia zile traffic light zile ziwe na coordination.
Coordination.
Unaona?
Hapo sasa.
Hayo ndo mambo ambayo Watanzania wanaoishi nje wanatakiwa wayafanye. Katika kumalizia, Andrew, unawaambia nini? Unalipi? Close up. Yaani maliza. Hata ukitumia siku nzima. Uongo ndugu yangu.
Ah.
Uwanja wake huo.
Kwa kweli mimi kitu ambacho huwa kinanikwaza sana ni kuhusu swala la Watanzania kutokujiamini, hasa hasa walioko madarakani, kwamba kipindi hicho watu walikuwa wanaogopa uraia pacha kwa sababu ya ile kipindi cha Cold War na nini, kwamba unajua kuna wasaliti, tunaweza tukaipindua serikali. Swala la kupindua serikali siku hizi halipo, udukuzi umeadvance sana kiasi kwamba kitu chote mnachokipanga kinajulikana.
Inajulikana.
Yaani hapa tunavyoongea leo tungekuwa ni issue ya ajabu leo, hata hapa pa Canada wangewatumia Tanzania taarifa, jamani kuna watu wenu huko sio watu wazuri.
Ni kweli.
Kwa hilo swala la uoga wa aina hiyo siku hizi haupo tena.
Haupo tena.
Alafu pia watu sasa hivi watu wanaangalia sana economical. Economic immigration. Watu wanahamisha mitaji na fursa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hilo ndo swala la msingi sana. Technology, expatriates, exposure ndo vitu vya msingi mno. Tusijilimit sana kama Watanzania kwamba hawa, yani kwa sababu sisi mwisho wa siku itafika mahali kwamba ndo maana inakuja kutokea. Kwa mfano mimi naomba nikuulize jambo moja. Mwanza matajiri sio Wasukuma peke yao bwana. Wachaga wamejaa pale, ndo matajiri na nini, watu wa Muha, Waha na nini. Kwa nini Waha wasingebakiaga Kigoma na Wachaga wakabakia
Moshi?
Machame huko Arusha, wapo Moshi huko.
Wapemba wametoka Pemba kule, lakini bara nzima wako kila mahali na ni wafanya biashara, lakini wanasaidia kweli, wanafanya biashara ambazo zinaonekana.
Mkono kujenga Ilala.
Yeah.
Leo ukija mimi Morogoro, hebu nikuulize pale majengo makubwa makubwa yote, Wahindi, Waarabu na Wachaga na watu wa makabila mengine na Waluguru wa zamani, lakini wenyewe Waluguru mpo na Wapogoro, ila influx ya watu wapya.
Yeah. Yeah.
Leo nikuulize, Dar es Salaam wangeachoga Wadengereko, Wazaramu, pangekuwaje?
No, Wazaramo. Yeah, Wazaramo. Yeah, wanaendelea kwa Rufiji.
Ungekuwa kwa sababu kwanza hawapendi kazi.
Yeah.
Lakini leo
Ungekuwa wanavua tu samaki.
kwa waruhusu
Kwanza wapendi msongamano. Wakiona kidogo watu washaanza kujiajaa wanasogea mbele.
Wanahama.
watu wametoka kwa juhudi zao, wanataka kurudi kufanya mambo yao makubwa kuisaidia jamii yetu hii ya Kitanzania.
Na
Msiogope changamoto. Kwa mfano, kama unahisi labda hawa jamaa wakija watakuja na nguvu kubwa, watachukua na nafasi zetu za kisiasa, ubunge, sijui nini, wewe uza sera zako za msingi sana, afu msikilize na yule. Kama sera zake hazieleweki, hazitaeleweka tu.
Yeah.
Wewe unaeleweka, utaeleweka tu. Wacha kuogopa sana. Huu uoga ndio unatufanya tunakuwa nyuma mpaka tunaanza kuogopa. Juzi nashangaa kwenye mitandao ya kijamii watu wanaogopa mpaka Rwanda.
Yeah.
Watu tuliwasaidia juzi wamepigana vita huko, tulikuwa tunawahost pale Tanzania, leo wamerudi kwa tunasema Rwanda kuna wapelelezi wakali sana bwana.
Yeah.
Rwanda tunapeleka.
Rwanda ndo nini?
Kwa nini?
Hapo nchi yenyewe watu milioni 1 si milioni 2.
Yeah.
Jamani,
Yeah.
Chuo kimoja tu cha UD sijui wewe ndo nchi nzima, alafu unataka kuniambia eti kuna wapelelezi wakali.
Ndizo.
tusiwe waoga, tunajinyima fursa.
Okay. Mimi naona muda umetupa mkono, nadhani tukimtaka tena Bwana Andrew Sabaya tutamrudisha tena studio.
Kila atakaporudi, kila atakapokuja kututembelea bwana, karibu studio.
Yeah. Karibu sana.
Yaani kila muda wote, kila muda
Kwa kweli nitashiriki.
Muda wote.
wote ukija mji huu kuja kutembelea kutoka huko unakotoka.
Mji huu kutembelea.
Mimi nakaa Calgary na kila ninapotoka Calgary lazima nije hapa bwana.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli siku zozote wiki mbili tatu kabla sijafika lazima niwa alert kwamba jamani, nina safari huko,
Yeah.
Tutabook.
jamani kuna nafasi ya kuniaccommodate, tuchangie mawazo ya kuiendeleza Tanzania yetu.
Yeah.
Ndakwambia kitu leo, watu watakuwa wameenjoy sana na kuomba kila unapokuja njoo na details kama hizi, kwa sababu kuna vitu watu hawavijui.
Yeah. Mm.
Watajifunza kutoka kwako, watajifunza kutoka. Na lengo la hiki kipindi ni kuifanya Mtanzania yoyote aliyekuwa nje asijifikirie kama is a lost child, unajua kwamba akapotea.
Mm. Mm-hmm.
Ni kwamba Mtanzania yoyote kuna Lete Chai, nitakwenda pale nitapata tea, tutapiga story.
Mm. Tutapiga story.
Na ni adimu. Kwa kweli na chai ni adimu.
Unaona?
Goga bwana.
Tutapata chai, tutapiga story.
Bwana Ramso, chai ni adimu bwana.
No.
Na
Mambo ya mwambao, mambo ya chai hayo.
Na nitakwambia ukweli, Tanzania wanaoishi nje walikuwa hawana nyumba ya kulalamikia, nyumba ya kuongelea, nyumba hivi vitu kusikika. Si tuko mbele yenu nyie, tufuateni nyuma, na tunataka kila mtu afike mbele siku moja iwe kabisa hii swala la Uraia Pacha ni historia kwamba ishapita, iwe kitu cha kawaida tu.
Tuzungumze mambo mengineyo ya kujenga nchi.
Tuzungumze na mambo mengine bwana. Tuzungumzie utalii, tuzungumzie, kuna vitu kibao vya kuzungumzia bwana.
Sawa, najua huyu bwana Shebi anapenda sana kupiga porojo, lakini ndio kama hapo tumefikia mwisho. Sio, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube channel Lete Chai, na kwenye Facebook put like, weka komenti kwenye
Kwenye Instagram pia unaweza ukatufollow mzee.
Instagram, kwa tufollow kote kote tupo. Ukiandika Lete Chai itakupa zote social media. Kwa hiyo stay tuned,
Andrew, asante sana kwa kuja
Naam.
tukutane sana.
mzee. Nakushukuru.
Nashukuru sana Andrew Sabaya.
Wishing you all the best.
Yeah.
Yeah. Ukija
Kaka,
Shukrani sana kaka.
Toronto mwanangu.
tuombeane Mungu.
Yeah.
Ukija Toronto ndugu yangu tunakuomba.
Yeah.
Siku yoyote ukifika Toronto
Yeah.
Na
tutafute ndugu yangu.
Tafute bwana.
shukrani.
Asanteni sana jamani.
Tukutane wiki ijayo.
Ciao.